Kae kwenye kiti chako, simama mahali ulipo.
Usiketi mahali ulipo, bado operation inaendelea.
Yes.
Oh, nataka kusikia nini kimetokea.
Baba kuhani, huyu mama anasema alikuwa anatembelea fimbo, lakini uliposema kwamba shika panapokuuma, jaribu kusimama, simama, tembea, akaacha fimbo kule alikokaa nyuma kule, ametembea mpaka madhabahuni mwenyewe na amepona.
Embu, unaitwa nani mama?
Naitwa Zena Mohamed.
Unaitwa Zaina Mohamed. Nini kimetokea?
Mimi magoti haya nina miezi 4 nakaa ndani, nakuja hapa siku moja moja na fimbo. Lakini sasa goti hili nimetibiwa hapo kwa Wakorea, nimechomwa sindano nyingi sana. Nikaenda hospitali kubwa huko nani, hospitali ya Tegeta huko wanaita
Rabinsia.
Nikaenda hapo mwezi wa kwanza. Nikafika kule nikapiga x-ray. Wakaniambia goti lako limesagika la mguu wa kushoto, kwa hiyo nikufanyia operation. Niko hapo nyumbani nimekaa ni mimi tu. Kwa hiyo najiandaa sasa, ndo nakaribia, ndo natafuta hizo pesa. Ni milioni 8. Kwa hiyo milioni 8 nikafanyia operation ya hili goti.
Milioni 8 ya goti.
Na goti langu la kono la mguu wa kushoto nilianguka zamani, hiki kisahani kikakaa upande kama miaka 10 iliyopita, lakini siku zile nilikuwa bado kijana.
Ehe. Ndio.
Nilikuwa ninauma kidogo, lakini sasa hivi limesagika kabisa.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo ndo najiandaa, nataka niende nikafanyia operation ya goti. Ni milioni 8 sasa, lazima niwe na milioni 10.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo ndo nataka niende, ndo nimejiandaa, nataka niende.
Kwenda kufanyia operation.
Lakini sasa mimi hapa siku zote nashindwa kuja siku moja moja.
Sasa hapa nini kimetokea? Hapa sasa hivi kwenye ibada nini Yesu amefanya?
Na leo mimi nimekaa pale nikaona tu, yani kama sijui nimetembelewa na kitu gani huku kwenye goti. Nikanyanyuka nikasimama. Basi nimesimama kwanza nilisifu leo sana, hata nilikuwa siwezi kukaa sana, nilikuwa nasifu. Nikajiona niko mwepesi, nimetoka pale nimekuja na fimbo. Siwezi hata kutoka chumbani niende mpaka chooni, chumba cha pili kule na bila fimbo. Lakini nimetoka kule nimekuja na fimbo mpaka hapa.
Ehe. Kwa hiyo umesikia kwenye goti kama kuna kitu kimeachia.
Yaani nimesikia kama kitu kimeachia ile goti la kushoto.
Alafu ghafla umesimama peke yako.
Nimesimama kwanza,
Wala fimbo hauna.
fimbo nimeiacha iko kule, siwezi kusimama hata.
Umeacha fimbo kule.
Iko pale.
Akailete.
Wewe lete fimbo ya bibi huyu kama
Ay, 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 ay.
leta fimbo yake. Yesu ameshakarabati.
Tayari.
Ameokoa milioni 10 ya operation sasa hivi.
Ndio.
Na mguu wake sasa umepona moja kwa moja.
Fimbo inaletwa, fimbo inaletwa.
Yes. Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi amekutakasa na kuondoa magonjwa yaliyokuwa ndani ya mwili wako.
Ndio. Yote.
Umepona na matatizo yako yasirudi tena.
Tena.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina sana.
Ongeza amina nyingine ya kutosha.
Amina sana.
Ehe, mwingine ni nani?
Kuhani, kuna muujiza umetokea hapa.
Ehe.
Kuna mama amekuja hapa akiwa anaumwa na shingo, hawezi hata kugeuka, na pia alikuwa anasikia maumivu makali sana.
Ndio.
Pindi tu maombi yameanza, ulivyotoa maelekezo akafuata maelekezo.
Ndio.
Sasa hivi yeye anamshangaa Yesu wa madhabahu hii, amepokea uponyaji, amepona kabisa.
Ehe. Amepona kabisa. Jamani, mpeni Yesu makofi. Mnapompunja Yesu makofi mnakosea.
Yes.
Unaitwa nani mama?
Kwa jina naitwa Hilda Mwagama,
Unaitwa Hilda Mwagama.
ndiyo kuhani.
Ehe, nini kimekuwa kinakusumbua?
Shingo wiki nzima siwezi hata kugeuka, na nikaenda hospitali nikapewa dawa ya kuchua, lakini haikusaidia.
Ehe. Ndio. Ehe.
Lakini Mungu wa mahali hapa anatisha.
Ndio.
Yaani nimeshangaa Mungu alivyonitendea.
Ehe.
Kuhani, nageuka, nageuka, nilikuwa nageuka, geuka, na
Sasa hivi unageuka vizuri kabisa. Maumivu yamepotea.
Yote.
Embu pigie Yesu makofi tena mengine mazuri.
nageuka.
Amina sana.
Na wewe kila tatizo kwenye maisha yako linapotea sasa hivi.
Leo leo.
Yes. Unapokea uponyaji mkuu na Yesu aliye Mungu mkuu na nuru halisi amalize matatizo yako na yasirudi.
Sasa hivi. Yes. Ndio. Tena.
Mwingine ni nani?
Baba, kuna muujiza umetokea hapa.
Ehe.
Kuna mama ameteswa na moyo kwa miezi takribani 5 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka hivi leo.
Ndio. Ehe.
Lakini baada ya maombi ya sasa hivi amepona moyo, amepona na tumbo lake papo kwa papo, moja kwa moja.
Moja kwa moja. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Biasha ya Haya.
Unaitwa Bi Aisha.
Biasha ya Haya.
Nimeteswa na moyo kuanzia Januari. Pamoja na kichwa na tumbo.
Ndio.
Yaani moyo ulikuwa ukiniuma hata kuongea nilikuwa siwezi.
Moyo unaosikia unauma.
Unauma afu yani nahangaika vibaya mno.
Kwamba mapigo ya moyo yanaenda kasi.
Yaani ilikuwa ni hata kuongea sijisikii kabisa.
Hata kuongea inakuwa ngumu.
Lakini nilivyoingia tu hapa naona hata tumbo limekata maumivu.
Sasa hivi maumivu yamepotea.
Ndio.
Unajisikia vizuri kabisa.
Ndio.
Yesu Kristo aliyeondoa maumivu aondoe na matatizo yote yaliyosalia kwenye maisha yako.
Amina.
Yasirudi tena.
Tena.
Yes.
Ehe.
Kwani kuna muujiza hapa.
Ndio.
Mama huyu anatokea Morogoro.
Ehe.
Na leo ni ibada yake ya tatu.
Ndio.
Kuhudhuria mahali hapa kwa maana ya Jumanne, Ijumaa na leo Jumapili.
Ehe. Ndio.
Mama huyu amesumbuliwa na tatizo la kansa ya awali kwenye kinywa chake.
Ndio.
Ambayo ilipelekea kusambaa mpaka kwenye koo.
Ehe.
Kwa muda wa miezi mitatu amekuwa akisumbuliwa na tatizo la kansa, dalili za kansa ya awali kwa muda wa miezi mitatu.
Ehe. Ndio.
Na tatizo hilo lilimpelekea kushindwa kula vizuri, kushindwa kumeza vyakula vizuri, kushindwa kunywa maji vizuri, hata kupumua pia, kupumua kwake kulikuwa kwa tabu.
Ehe. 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 Ndio.
Sasa wakati maombi yanaendelea, ulipotupa maelekezo ya kwamba kila mtu aguse eneo ambalo lina matatizo, yeye kwa imani akagusa eneo la koo, kwenye shingo, manake kwa nje.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ghafla muda ule ule akaanza kusikia baridi si baridi, akaanza kusikia tetemeko si tetemeko, na ghafla baada ya hapo akasikia lile tatizo kwenye koo lake alipo tena limepotea mazima.
Ehe. Ndio. Limepotea, Ehe.
Anaweza kumeza mate na vile vidonda vilivyokuwepo kwenye ulimi na kwenye koo sasa hivi havisikii tena, vimekauka moja kwa moja.
Ehe. Vimekauka moja kwa moja. Wewe nyanyuka kwenye kiti chako pale mahali ulipo.
Yes.
Chapie Yesu makofi ambayo ni mazuri na vigelegele vya kutosha. Ruka juu, sema imekuwa tayari.
Imekuwa. Yes.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Joyce.
Unaitwa Joyce. Joyce, ni nini kimekuwa kinakusumbua?
Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la kubanwa na pumzi. Nabanwa na pumzi muda miezi mitatu.
Kwenye koo.
Kwenye koo hapa sasa hivi vidonda vimetoka kama vina mwezi.
Vidonda vimekutoka mdomoni na kwenye koo.
Mdomoni mpaka kwenye koo.
Ambapo ulikuwa huwezi kula kitu sasa.
Ni kila kitu nakula kwa sababu mtu mzima najilazimisha tu.
Ehe.
Yaani nakula kidogo kabla sijashiba naacha chakula.
Ehe.
Sasa hivi nikimeza mate nasikia pale palikuwa panakwaruza zaidi, yani pamepona.
Pamepona. Unashangaa kwamba uvimbe ule umepotea na vidonda vimepotea. Sasa hivi unajisikia vizuri kabisa.
Najisikia vizuri
Vidonda vimekauka kabisa.
Na koo ilikuwa
Yesu Kristo aliyekausha kansa kwenye kidonda, kwenye mdomo wako na koo lako, akaushe na matatizo yote yaliyosalia kwenye maisha yako na yasirudi tena.
Yes.
Baba, kuna shuhuda hapa.
Ehe.
Kuna huyu baba alikuwa kama amebeba kitu kizito sana kichwani.
Ndio.
Kifua kilikuwa kizito, hawezi kupumua vizuri.
Ehe.
Pia magoti yake alikuwa hawezi kabisa kuchuchumaa kwa muda wa miaka mingi sana.
Ndio.
Lakini uliposema aguse mahali anaumwa, akagusa.
Ehe. Ehe.
Baadaye akasikia baridi, si baridi, akaenda, alikuwa gorofani kule.
Ehe.
Ametapika sana.
Ndio.
Baada ya kutapika tu akaona amefunguliwa kabisa.
Kafunguliwa, amepona moja kwa moja.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Sylvester Atanas.
Bwana Sylvester, ni nini kilikuwa kinakusumbua?
Mwili ulikuwa mzito sana, kama nimebebeshwa, yani kama nimebebeshwa mzigo mzito mno kwenye mwili.
Ehe.
Lakini cha kushangaza, ulipoanza kuimba tule wimbo Namjua Yesu, tayari wakati wa machozi yananitoka, nikaanza kutapika.
Ehe. Ehe.
Nikatapika, nikatapika na nikatapika.
Ehe.
Mwisho ulipomaliza ukaanza kuimba tena wimbo mwingine, nikapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Tayari nikaanza kuomba katika Roho.
Ehe.
Namshukuru sana Bwana Yesu, sasa hivi ni mwepesi na sasa natembea vizuri kwenye nyayo hamna maumivu tena kabisa.
Unatembea vizuri kabisa.
Yes.
Ah, naruka na kuruka wewe wewe wewe.
Yes.
Mpe Yesu makofi na vigelegele vizuri mahali ulipo.
Ay, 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 ay.
Yesu Kristo aliondoa matatizo kwenye mwili wako, aondoe na matatizo yaliyoko kwenye maisha yako na yasirudi tena.
Yesu. Amina Baba. Baba,
Kwani kuna mama mmoja yuko hapa, yeye anasema toka 2017 alikuwa na uvimbe kwenye kizazi.
Ehe. Ndio. Ehe.
Uvimbe hata kama alikuwa akishika alikuwa anausikia.
Ndio.
Sasa anasema leo baada ya maombi hapa, uliposema kila mtu ashike mahali palipo na tatizo, yeye akashika tumbo lake eneo la kizazi.
Ehe.
Anasema ghafla akaanza kusikia kama kuna moto unapita kuanzia kwenye tumbo mpaka kwenye mbavu.
Ehe. Ndio.
Alafu anashangaa ghafla uvimbe hauonekani tena.
Uvimbe umepotea.
Kapona moja kwa moja.
Mashine ya mbinguni imepita ndani ya tumbo kusaga magonjwa, kusaga uvimbe.
Wewe. Aya. Yote.
Ninaamuru ikutembelee na wewe popote ulipo, isage kansa, virusi vya ukimwi, saga presha, saga sukari, saga matatizo yote na kuyamaliza yasirudi tena.
Popote. Ndio. Yote. Yote. Aya. Wewe. Oh, oh, oh. Say bye, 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 bye.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma Abdalla.
Malima Mwajuma Abdalla.
Mwajuma Abdalla. Amina.
Ni nini Yesu, nini kilikuwa kinakusumbua?
Toka mwaka 2017 nilipojifungua mtoto wangu ndo nikaanza kupata uvimbe tumboni mkubwa ambao nikiugusa unashikika kabisa.
Ukapata uvimbe mkubwa Ukishika hivi unashikika kabisa. Ehe.
Ndo nikaishi nao huo uvimbe mpaka leo nakanyaga hapa madhabahuni. Baada ya maombi ulivyosema shika popote palipokuwa na matatizo, nimeshika, naona moto mkali ukanipitia ile sehemu.
Kashikia moto unapita.
Ndio.
Ehe.
Na hapo hapo uvimbe ukapotea.
Umepotea moja kwa moja.
Amina.
Kila tatizo ulilokuja nalo lipotee moja kwa moja na lisirudi tena kwenye maisha yako.
Ndio.
Ruka juu sema imekuwa tayari.
Imekuwa tayari.
Baba kuhani, pana dada hapa anasema mara kwanza alipima mwaka 2022 akaambiwa ana uvimbe wa kizazi.
Ndio. Uvimbe kwenye kizazi.
Ndio.
Ehe.
Mara mwisho amepima juzi hospitali ya wilaya hapa, akaambiwa uvimbe bado upo, akapewa dawa.
Ehe. Akapewa na dawa.
Ndio. Amekuja hapa leo akiwa anaumwa tumbo inamuuma mno.
Na uvimbe ndio unauma sasa.
Na uvimbe akiugusa unaonekana.
Ehe.
Lakini hivi baada uliposema gusa panapokuuma, anashangaa tumbo limeacha kuuma na uvimbe umeyeyuka, haupo tena.
Uvimbe umekimbia.
Umekimbia.
Ninaona matatizo yakikutoroka na kuwarudia walioyatuma.
Yes, yes, yes.
Ruka juu sema achia.
Achia.
Unaitwa nani?
Naitwa Koleta Modesti.
Nani?
Koleta Modesti.
Koleta.
Ndio.
Dada Koleta, umesumbuliwa kwa muda gani?
Ni muda mrefu sana baba.
Ni muda mrefu sana.
Muda mrefu sana, ndio.
Ni uvimbe
Kwenye kizazi.
ulikuwa kwenye kizazi.
Ndio.
Mara ya mwisho kupima ilikuwa lini?
Tarehe wiki iliyopita.
Ni wiki iliyopita. Kwa manake mwezi huu huu.
Ndio.
Na bado uvimbe ulikuwepo. Na ulikuwa ukishika unauona, unausikia.
Ndio baba.
Sasa nini Yesu wa madhabahu ya Ngomeni amekufanyia?
Ameniponya.
Umepotea kabisa.
Ndio.
Sasa hivi hauonekani tena.
Yes.
Ruka juu na sema na maadui zangu wote, watesi wangu wote, watabishaji wa maisha yangu wote, piga sauti sema wapotee na wasirudi tena.
Yes. Maadui zangu wote, watesi wangu wote, watabishaji wa maisha yangu wote, wapotee tena.
Baba, kuna muujiza hapa. Kuna mama mmoja ambaye jana usiku unasema nyumbani kwake walivamia wezi wakawapulizia sumu wakiwa ndani.
Ehe.
Kwa hiyo asubuhi wakati ametoka anakuja ibadani, yeye pamoja na mtoto wake walikuwa na hali ya kushindwa hata kutokupumua.
Ehe.
Na hata wakati bado wakiwa wako ibadani hapa, hali yao bado ilikuwa inaendelea kuwa mbaya, ile sumu bado ilikuwa inaendelea kuwadhuru.
Ehe.
Lakini ulipotoa maelekezo kwamba kila mtu ashike mahali ambako ana tatizo, wakashika kwenye koo.
Ndio.
Baada ya maombi wanasema sasa hivi wamefunguliwa, ile hali imekwisha kabisa, wanaendelea vizuri.
Aha, hali ilikuwa ni mbaya. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Leonia Gabriel.
Leonia Gabrieli.
Ndio.
Ndio, nini ambacho kilitokea?
Jana usiku tulivamia Wezi
Majambazi.
Wakafungua vioo.
Mnaishi wapi?
Kaka White House. White House Temboni. Wakafungua vioo vya dirisha, wakafungua wavu, wakatupulizia dawa. Sasa asubuhi naamka nakutana na moja kwa moja pazia liko wazi. Nikakurupuka, nikaa kama napepesuka hivi, kama akili haziko vizuri. Nikatoka kwenda kuwauliza wenzangu juu, wakasema mbona na sisi huku tumevamiwa, tumeingiwa ndani, wamechukua kila kitu. Lakini namshukuru Mungu mimi hawajachukua kitu chochote, kwa sababu vitu vyangu vyote niliwekea wakfu, mafuta ya wakfu.
Ulivipaka mafuta ya wakfu.
Gesi ililala jikoni, hawajachukua gesi, nilipaka gesi, TV, kila kitu nilipaka Kila kitu baba, na stika nikaweka kwenye mlango, afu mawe ya meupe nikatandaza kwenye dirisha.
mafuta ya upako.
Kwa hiyo walipofungua wamekutana na yale mawe.
Jiwe wamekutana nalo.
Wamekutana na jiwe.
Wakaondoka. Wakaacha kila kitu. Sielewi mikono yako ni kwa nini inakuwa midogo. Ungenyanyuka ukampa Yesu tukufu kwa makofi mazuri zaidi.
Walichotufanyia, wakachukua lile pazia wakalifunga vizuri, wakaacha hewa ipite. Nikampigia simu Niasheli asubuhi, akaniambia pambana uje kanisani. Kwa kweli tumekuja hapa tuna hali mbaya, lakini kupitia maombi haya hali imebadilika na mwanangu alikuwa anatoa povu.
hali imebadilika. Sumu imepotea.
Imepotea.
Nyumba iko salama.
Yaani namshukuru Mungu sana.
Kila kitu kiko salama.
Salama kabisa.
Makofi kwa nini ni machache? Ungenyanyua tena mikono mingine ukampigia Yesu shangwe na vigelegele vya juu zaidi.
Wewe
Yesu Kristo aliyekulinda wewe na nyumba yako na mali zako.
Yes.
Na kukuokoa na mabaya yote.
Yes.
Aendelee kukulinda na kumaliza matatizo yote yaliyosalia kwenye maisha yako.
Amen.
Na yasirudi tena.
Kwani kuna muujiza hapa.
Ehe.
Kuna mama leo amekuja katika ibada hapa.
Ndio.
Alikuwa anateswa na macho.
Ehe.
Macho yake alikuwa ni mabovu, hayaoni.
Ehe.
Alienda kufanyiwa operation.
Ndio.
Lakini ile operation haikumsaidia.
Ehe.
Akapewa na dawa kali lakini hazikumsaidia.
Ndio.
Sasa leo kitu ambacho kinamshangaza, wakati tu unaomba, alikuwa amevaa miwani.
Ehe. Ehe.
Wakati maombi yameisha, akatesti kutoa miwani yake.
Ndio. Ehe.
Akajikuta anaona na lile tatizo halipo tena.
Kwenye macho tatizo limepotea.
Tatizo limepotea.
Yesu ayafungue macho yako uanze kuwaona mpaka wachawi, washirikina na wakuu wote wa giza. Piga sauti, sema funguka kwa jina la Yesu Kristo.
Funguka kwa jina la Yesu Kristo.
Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Veronica San.
Veronica.
Ndiyo baba.
Nini ambacho kilikuwa kinakusumbua?
Baba, nimeumwa macho miezi mitatu.
Macho yanauma.
Jicho moja la upande wa kushoto.
Ehe.
Nilienda nikafanyiwa operation.
Ndiyo.
Na likawa linaendelea vizuri.
Ehe.
Na nipo ila nikawa sioni vizuri.
Likawa lioni.
Jicho moja.
Ehe.
Lakini nilipofika hapa ibadani ninaona kabisa vizuri kabisa.
Macho yote yamefunguka sasa, unaona vizuri.
Yote yamefunguka, naona vizuri.
Yesu aliyekufungua macho ukaona vizuri afungue na maisha yako.
Yes.
Na vifungo vyote vilivyosalia avimalize na visirudi tena.
Yes.
Baba kuhani.
Ndio.
Pana mzee hapa amesema ametoka Songea.
Ndio.
Alikuwa
Wilaya Ludewa.
Amekuja hapa akiwa ana shida tezi dume.
Ndio.
Ambayo ilipelekea mguu kutokukunja, kuuma sana. Hospitalini walimwambia una UTI ya kudumu.
Ehe.
Ilipelekea sehemu za siri kumuuma kupita kawaida.
Ehe.
Na sehemu ya haja kubwa alikuwa anaumia mno.
Ndio.
Amekuja hapa akiwa hoi, lakini amesema alikuwa anaomba pale. Anashangaa vitu mwilini vinamtembea vinamtembea mara vikashuka chini.
Ehe.
Anashangaa amepona maumivu sehemu zote yameisha. Mguu wake anakunja na kutembea vizuri. Na anatembea yuko safi kabisa, amepona.
Makofi makubwa kwa Yesu Kristo. Unaitwa nani mzee?
Naitwa Lamek Mwingila kutoka Kimeleme, wilaya ya Ludewa, mkoa wa Njombe.
Njombe kabisa.
Sehemu za Nyasa, Ziwani Manda.
Oho. Hongera sana.
Nimekuja.
Karibu.
Asante sana.
Ehe. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mimi nasumbuliwa kwa muda mrefu toka mwaka 86 mpaka leo bado napata matatizo, nazunguka kwa waganga wote mahospitali nyingi.
Leo umefika kwa mganga mkuu Yesu Kristo Ngomeni.
Ay, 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 ay. Wamama ngomeni kwa Yesu, vigelegele vikubwa.
Sasa Matatizo umezunguka kwa kokote vimeshindikana. Sasa ulipoingia hapa ni nini Yesu amefanya?
Leo hapa nimeingia nijisikia maumivu ya mwili wote unauma.
Mwili wote.
Halafu hospitali waniambia miguu hii inachafuka, ina matatizo. Na figo pande moja una matatizo.
Figo moja ina shida.
Halafu nina matatizo ya mgongo na kiuno.
Mwili wote una shida sasa.
Yaani mtu mwili wote yani umechakazwa na magonjwa mpaka shingo hii mpaka kichwa kinakuwa kinacheza cheza.
Kichwa chenyewe unakisikia kinacheza cheza. Sasa nini Yesu amefanya baada ya kuingia sasa kwenye ibada?
Baada ya kuingia hapa naona vitu vyote viko huku, naona vinateremka, kitu kinakaza hapo kwenye masikio na shingo hii. Naona vitu vyote vinateremka huku.
Vikashuka mpaka chini.
Mikono yote inatetemeka. Nikaona vitu vinachiriza kwenye mgongo mpaka kiuno kwenye huko sehemu za siri hizi. Nikaona vitu vinacheza cheza.
Vikashuka.
Hapo miguu ilikuwa ambapo inauma, ambapo aliniambia nina chafu ya miguu na
Vikashuka mpaka miguuni.
Mguu mmoja wa kulia ndio ulikuwa unauma zaidi. Sasa niki nani hivi naona ukaniambia kwamba tukimbie huku, kimbie. Naona kama nakimbia vizuri, ambapo nilikuwa napata shida sana. Yaani shida sana.
Kwa kila kitu kimeachia.
Yaani kutoka juu, kutoka Kimelembe mbali sana kufika huku. Kwa kweli Nashukuru Mungu kwa mahali hapa.
Yesu amekuona.
Hivyo hivi. Kweli najisikia angalau
uko sawa sasa. Hebu ruka kidogo tuone sasa. Nishike na mkono. Anakimbia kabisa.
Ndio.
Anakimbia kabisa.
Anakimbia.
Anakimbia kabisa.
Anakimbia.
Anakimbia kabisa.
Yesu amemfungua.
Yesu asiye na upendeleo.
Yes, yes.
Nishike sasa mkono. Shika mkono. Yesu amemaliza kila kitu, na wote waliokutesa Yesu atawatesa maradufu.
Amina.
Matatizo waliokuwa wamekupa Yesu anawarudishia watesi wako.
Amina sana.
Na kwako hayatarudi
tena.
Yes.
Baba, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Kwa upande wa wafuatiliaji ambao wako maeneo mengi duniani, ni shangwe na vigelegele.
ndio
Wamepona na kufunguliwa.
Ndio.
Kwa upande wa Arusha, dada Pendo anasema alikuwa anateswa lakini leo amepona. Moyo ulikuwa unateswa kwa muda mrefu.
Maiki yako inapata shida kidogo.
Anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Ndio.
Anaitwa Pendo Kileo, yupo Arusha. Napenda kumshukuru Mungu, nilikuwa nasumbuliwa sana na maumivu ya moyo upande wote wa kushoto. Ila kwa maombi ya kuhani nasikia uponyaji jumla, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kapona moja kwa moja.
Wewe.
Mpe Yesu makofi mengi kwa na vigelegele vikubwa.
Mwingine anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Anaitwa Anastasia, nilikuwa naumwa miguu yote miwili na siwezi kutembea vizuri. Lakini natembea vizuri tena kwa haraka kutokea Mbande, na mama yake Marieti Komba alikuwa anaumwa magoti na sasa hivi maumivu hayapo kabisa.
Yesu amewatembelea wote na matatizo yamekwisha.
Amina.
Tumpe Yesu tukufu kwa makofi makubwa na matatizo haya yote yasirudi tena.
Mwingine anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe kuhani. Namshukuru Mungu nimepona mauvimbe tumboni upande wa kulia na wa kushoto. Lakini baada ya maombi nimepona kabisa, natafuta mauvimbe yote siyaoni kabisa, nimepona.
Amepona, ni uvimbe umemwachia.
Amina.
Makofi makubwa tena kwa Yesu popote pale ulipo.
Mwingine anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Anaitwa Isaya Godfrey kutoka Dodoma. Nilikuwa nasumbuliwa na mgongo. Baada ya kusema kila mtu ashike panapouma, nimeshika na sisikii chochote, nimepona kabisa, namshukuru Mungu.
Makofi makubwa kwa Yesu popote pale ulipo.
Mwingine anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Anaitwa John Kimati, anatokea Moshi, Kilimanjaro. Nilikuwa naumwa mishipa ya kichwa toka mwezi mmoja na wiki tatu zilizopita. Kuhani aliposema tushike mahali panapouma, nimeshika na nimepona kabisa, sisikii maumivu tena, namshukuru Mungu.
Makofi mengine mazuri kwa Yesu Kristo.
Baba kuhani, Pana dada hapa anasema alifanywa operation.
Yes.
Kwa ule mshono ulikuwa unamuuma kila mwezi wa 5. Kwa miaka mingi.
Ndio.
Lakini baada ya maombi ya sasa hivi hapa anashangaa ile maumivu yamepotea. Yuko safi kabisa.
Yesu amemaliza mshono.
Yes.
Na maumivu yamekwisha.
Yo.
Muongeze makofi na vigelegele vikubwa tena popote ulipo.
Yes.
Ehe, mwingine?
Kwani Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Mama huyu amesumbuliwa na presha muda wa miaka 5.
Ehe.
Na ni mwanangomeni kindakindaki.
Ehe.
Ana umri wa mwaka mmoja hapa Ngomeni.
Umri wa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ehe.
Na tatizo ambalo lilikuwa limemleta Ngomeni ni hiyo pressure ambayo ilimsumbua kwa muda wa miaka 5.
ndio Ehe.
Mbaya zaidi, ile pressure ilimpelekea kuparalyze upande wa kulia.
Akawa ameparalyze upande wa kulia.
Upande wa kulia.
Ehe.
Baada ya maombi lile tatizo la pressure na kuparalyze kukaa kumeisha.
Imepotea.
Limepotea kabisa. Lakini baada ile pressure sasa, amini ile kuparalyze kukaa kumehamia mkono wake wa kushoto.
Ehe. Akawa nasikia sasa ganzi upande wa kushoto.
Wa kushoto.
Ehe.
Ambapo ilipelekea ile ganzi kuanzia kwenye vidole vyake vya mkono wa kushoto mpaka kwenye bega, mpaka kwenye maeneo mwambao wa moyo.
ndio Ehe. Ndio.
Akawa nasikia maumivu makali sana yasiyoweza kuelezeka.
Ehe. Ndio.
Lakini alipofika ibadani leo, wakati maombezi yanaendelea, msimu wa maombezi ya papo kwa papo, msimu wa uponyaji wa papo kwa papo, anashangaa kuna baridi likaingia kwenye mwili wake ghafla.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
Na yale maumivu yote yaliyokuwa upande wake wa kushoto sasa hivi yamepotea.
Ehe. ndio Ehe.
Alikuwa hawezi kukunja mkono, lakini sasa hivi anakunja mkono.
Hey. Ehe.
Mkono wake wa kushoto upo sawa sawa.
Hey. Makofi makubwa na vigelegele vizuri kwa Yesu popote ulipo.
Yes.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Suzana Gabrieli.
Unaitwa?
Suzana Gabrieli.
Suzana Gabrieli. Hongera sana. Umeteseka kwa muda mrefu.
Nimeteseka kwa muda mrefu. Cha kushangaza jana jioni. Ninasema kesho nataka niende Ngomeni lakini hela sina. Lakini Mungu yu mwema, akaja mtu akanipa hela.
Akakupa mtu pesa. Ni Yesu mwenyewe amekuletea kupitia mtu. Na wewe Yesu akuletee mtu pale unapokuwa unakwama.
Yes.
Na akuunge mkono kufanikisha mambo yako.
Hallelujah.
Ehe.
Basi nikasema safari ya Ngomeni imewezekana.
Ndio.
Nikakaa nyumba yangu ina vyumba vitatu. Nikakaa nikaenda chumba cha kwanza, chumba cha pili, naona kama kitu kinanisukuma niende kwenye godoro la kitanda.
Ndio.
Nimeenda mara, yani hilo godoro nashangaa sijawahi kukata hata siku moja. Lakini nikakuta imepita nyembe kwenye godoro langu, katikati ya godoro.
Ehe.
Nikitazama hivi nakuta senti 5
imechimbiwa ndani.
Imewekwa ndani ya godoro. Nikasema Mungu yu mwema. Homa yangu ndo imepona kabisa.
Moja kwa moja.
Yani baada ya kuiona,
Pigie Yesu makofi, ndiye aliyekufunulia. Na wewe ninaagiza kutoka katika ibada hii Yesu akuongoze na kukufunulia mambo yaliyojificha katika nyumba yako.
Yes.
Ehe, ukaipata ile senti 5.
Nikaichukua senti 5 ipo pale nimechukua. Nikasema baada ya kuiona hii senti 5 matatizo yangu naona yamekwisha kabisa. Kwa sababu nimeteseka sana, kumbe nalala hela ya zamani. Nalala na senti
kwenye kitanda chako pale.
Kwenye godoro langu.
Ehe.
Nalala na
Yesu sasa amekufungua na kwenye eneo la uchumi.
Na hayo matatizo yalianza baada ya kujenga tu ile nyumba.
Baada tu ya kujenga nyumba.
Niliponunua bati, basi siku hiyo hiyo nikaparalyze.
Uliponunua bati?
Niliponunua bati tu, kipindi nilipoboma hapa na sikuumwa. Lakini niliponunua
Yesu Kristo anaendelea kufanya operation.
Yes, yes, yes.
Leta mleta.
Ndio Bwana, tayari wanaondolewa.
Yes.
Wanaondolewa.
Funguka!
Yes.
Funguka!
Tayari.
Funguka.
Haraka sana. Kimbia.
Pia.
Tayari.
Yes.
Makofi makubwa makubwa kwa Yesu.
Biashara.
Shangilia Yesu.
Ongeza tena mama vigelegele vikubwa kwa Yesu wa Ngomeni.
Kwani kuna muujiza hapa?
Ehe.
Kwani kuna muujiza hapa?
Ndio.
Yesu sasa yuko Italy.
Italy.
Italy kwani.
Ehe.
Anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Ndio.
Anaitwa Skola kutoka Italy.
Ndio.
Kichwa chake kilikuwa kizito kama kimebebeshwa mzigo mzito.
Ndio.
Kupitia maombi ya baba aliposema nimepokea uponyaji na kitu kama kimejivua kichwani. Nipo huru sasa, nimepona kabisa. Italy tupo salama.
Italy tuko salama.
Wewe.
Yes.
Makofi machache hayana msaada katika ibada hii.
Ay.
Hallelujah.
Amina.
Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Yesu.
Na nuru halisi ni mwaminifu.
Amina sana.
Baba, kuna muujiza hapa. Kuna dada wawili wako hapa mbele yako.
Ndio.
Wamemleta ndugu yake wa hawezi kutembea kwa miezi miwili.
Miezi miwili.
Hawezi kusimama kwa miguu yake mwenyewe. Wamembeba kwa pikipiki. Lakini uliposema shika mahali panapokuuma, kuanzia pale alisimama papo kwa papo.
ndio, Akaanza kutembea.
Akaanza kutembea na kusogea madhabahuni.
Kwa nini makofi mnampunja Yesu Kristo?
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Evodia Sanga.
Unaitwa Evodia Sanga.
Evodia Sanga. Evodia Sanga.
Ndio, nini kimekuwa kinakusumbua?
Ilikuwa inanisumbua miguu na kiuno, nilikuwa nasikia miguu ni mizito, hata mtu akinifinya siusikii, lakini
ulikuwa kama umeparalyze.
Ndio.
Umekufa ganzi.
Ndio. Lakini ulivyosema nishike sehemu ambayo inanisumbua, niliposhika tu nilisikia kama ulegevu kwenye kiuno. Na miguu nilisikia kama inaachia achia kwa sababu nilikuwa naisikia mizito. Hata kutembea nimetembea, nimefika hadi pale.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza umesimama na kuanza kutembea.
Ndio, na nilikuwa siwezi.
Ulikuwa huwezi kabisa.
Ndio.
Hebu jaribu kidogo tuone.
Yes.
Anaenda, anatembea.
Wamama ngomeni kwa Yesu, vigelegele vikubwa.
Anatembea.
Yesu Kristo.
Anatembea. Anatembea.
Yesu Kristo.
Anatembea.
Yesu Kristo.
Anatembea. Yesu.
Umlete.
Anatembea.
Umlete.
Na jirani yake aliyemwona wakati hawezi.
Ondoa mashaka.
Ndio.
Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Ndio.
Na nuru halisi.
Yesu
ametengua maradhi katika mwili wako na kuanzia sasa hivi ganzi imekufa Miguu yako itaanza kupokea mawasiliano.
yote, ndio kabisa. Sasa hivi
Itaanza kupokea mawasiliano.
Sasa hivi
Mawasiliano kutoka kichwani mpaka kwenye miguu.
ndio Yes.
Kuanzia sasa hivi.
Yes.
Pokea mawasiliano Pokea mawasiliano.
yote. Pokea.
Ng'oka kwenye mishipa.
Shia.
Kimbia ndani ya mwili
Tayari. Hata jirani yake anashangaa imekuwaje leo.
Mwende mbebe.
Yes.
Akapakwe mafuta, wampake kuanzia kiunoni kurudisha mawasiliano kwenye mwili wake wote.
Amina.
Baba, kuna shuhuda hapa. Kuna huyu mama alikuwa ameketi nyumbani kwake.
Ndio.
Akaona kama kimbunga hivi kinampiga pale. Baadaye kikakamata mkono mmoja kikajisokota kama nyoka.
Ndio.
Kikaa mkono kwa unamuuma sana, kikatembea mpaka kwenye kichwa. Akawa kama anachanganyikiwa.
Ndio.
Baadaye kikashuka mpaka kwenye kiuno, kikashuka chini ya kitovu, kikatengeneza uvimbe. Pale kwenye maombi ya papo kwa papo, ule ufungulivu uliposema ashike mahali panauma, akashika ule uvimbe chini ya kitovu.
ndio,
Akasikia tetemeko si tetemeko, baridi si baridi, mara ghafla uvimbe umepotea.
ndio, Amepona moja kwa moja.
Amepona moja kwa moja.
Ndio. Unaitwa nani?
Joyce Michael kutoka Baruti.
Unaitwa?
Joyce Michael.
Joyce Michael.
Ndio baba.
Hebu niambie nini kilikuwa kinakusumbua?
Yaani hiyo hali imetokea hii tena mara ya pili.
Ni nini kilikuwa kinakusumbua?
Wiki iliyopita nimekaa nyumbani, ikaja kitu kikanipiga kwenye mkono kama shoti, maumivu yakawa makali sana. Kikapanda mpaka kichwani, yani kama vile nilikuwa nataka kupata stroke. Kikashuka, kikaja upande wa kushoto kwenye bega, kwenye mbavu. Kikaa hapa chini ya kitovu, nikasikia kama kitu kimevimba. Yale maumivu yakaendelea. Na kunywa dawa za maumivu lakini hayakati. Wakati tuko pale, toka nifike nacheza ili nipate nafuu nipone. Lakini muda uliposema nani, wakati tunaomba akasema shikeni sehemu zinazouma. Nikasikia maumivu makali kwenye bega yamenipiga, kitu kimetoka kwa ukali. Hapa chini ya tumbo ya kitovu nikasikia kitu kama kimejaa, alafu kikafyatuka kikaondoka pale pale, nikajisikia na nguvu.
Nikasikia kabisa tumbo liko vizuri na ile hali imetoweka.
Kwa hiyo sasa umefunguliwa na uko huru kabisa.
Nimefunguliwa, yani hali yangu haikuwa hivi.
Makofi mazuri kwa Yesu popote pale ulipo.
Kwani kuna muujiza hapa. Yesu sasa yuko Mwanza.
Mwanza.
Ametua Mwanza.
Anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Wanangomeni, mimi naitwa Joyce kutoka mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ilemela. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la pingili za mgongo kuanzia mwaka 2018 hadi sasa. Imefikia hatua ya mkono na miguu kufa ganzi, magoti na bega kuuma sana, na nyayo zangu kuwaka moto. Usiku silali kabisa. Baba, ulivyosema wanaokutazama kutoka mbali washike TV, simu au redio, na mimi nikashika simu yangu, nikasikia baridi mwili mzima. Baada ya hapo nikasikia maumivu yametoweka. Namshukuru Mungu wa Ngomeni. Asante Yesu kwa kuniponya. Amina.
Makofi mazuri kwa Yesu popote pale ulipo.
Amina baba. Yes.
Nasema ongeza tena makofi mengine kwa Bwana.
Amina. Yes, yes, yes.
Sasa kwa sababu muda unakimbia, Ninaomba usimame kwenye kiti na wale ambao walioko hapa mbele washikane mikono.
Amen. Yes.
Shikane mikono, inua mikono juu.
Yes.
Inua mikono juu, sema Bwana Yesu, najua ya kwamba matatizo yote sugu yananisumbua pitia ibada hii yamekwisha.
Bwana Yesu, najua kwamba yaliyokuwa yananisumbua yamekwisha.
Ninakuamini na najua kwamba hayatarudi tena katika maisha yangu mara ya pili.
hayatarudi Mara ya pili.
Inua sauti, sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Pigie Yesu makofi sasa wakati huo.
Amina.
Wakati.